Ukisikia falah, kufaulu katika Qur'an au Sunna, ujue imekusanya kheri zote za dunia na kheri zote za akhera. Miongoni mwa kheri za dunia ni hii riziki ambayo tunaikimbiza kila siku, ambayo Allah ameshatukadiria. Sababu ya kuruzukiwa na kupata maisha yaliyokuwa bora hapa duniani, al-amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Sababu ya kupata kheri katika kaburi lako, al-amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar, na kadhalika siku ya Kiyama. Na huku kote unaamrisha mema na ukataza maovu kwa sababu ya kuwatakia kheri watu. Lakini wapi watu ya ikhwa, wapi watu? Ila wachache wenye kuelewa hili. Inawezekana ukamfundisha ndugu yako na ukamnasi katika kheri, yeye kichwani kwake kunapita vitu vingine, shetani anamchezea kwamba huyu ajifanya kweli. Sasa kama umfundisha mtu kheri na ukamnasi, kwamba shekhe, wewe si ndo sahaba, wewe sahaba, mimi Abu Jahal. Yani hapo anajiona yeye ndo ana akili, ndo kukujibu kwamba wewe sahaba, wewe Abu Bakar, mimi Abu Jahal. Aliyadhu billah. Na kufundisha kheri na kunasih baini wa baina yetu, lakini majibu ndo hayo. Yani unapomnasih mtu, inawezekana akajua wewe aibu yako, kwambia shekhe, wewe mbona unafanya kadha? Sasa kama ulikuwa ukijua hilo, kwa nini hujawahi kunasih? Kwa hiyo ni moja moja au kwa maana nimefunga na wewe umenifunga. Kwa hiyo ulikuwa unasubiria siku kunasih na wewe uniambie kwamba na wewe una udhaifu huu. Kwa nini siku zote hukuniambia? Inawezekana mimi udhaifu huu nauona kwa jicho sio sahihi, kwa maana shetani amenichezea. Wewe ukanasih ikajirudi. Kwa nini siku zote umekaa kimya? Hao ndio watu wengi wako hivyo. Kwa hiyo hawa waliofaulu ni hao wenye kuamrisha mema na kukataza maovu. Hao wamefaulu, hao wamefaulu, hao wamefaulu, hao wamefaulu, hao wamefaulu.